Naitwa Haji Musa Suleiman, nafanya kazi idara ya misitu, ni mkuu wa kituo cha hifadhi hii ya Dole Masingini. Hapa mnapoweza kuona hapa jamani, ni sehemu ambayo ya Mtoni Kijundu. Uharibifu huu tunaweza kuona hapa zaidi ni uharibifu wa mchanga. Wenye magari haya ya ng'ombe wanakuja nyakati za usiku mpaka alfajiri kubwa, wanaharibu maeneo haya hapa, kwa sababu maeneo haya yanapatikana mchanga mzuri zaidi, na biashara iliyokuwa rahisi kwa sasa hivi ni hii ya mchanga kwa upande wa vijana zaidi huku walivyojikita na swala hili hapa. Halafu pia huu ni msitu ambao umehifadhi vyanzo vingi vya maji, ni kama tunavyoweza kuona huku bondeni yangu huku kunako chemchemu hizi. Ni msitu ambao umehifadhi chemchemu ambazo zinapelekea maji katika mji wetu huu wa Zanzibar. Alfajiri ya leo tuliwakamata waharibifu wa magari ya mchanga ya ng'ombe kuja kuharibu katika eneo hili, lakini pia kupitia kamati yetu ya ulinzi wa shehia ya Mtoni walikuja hapa kufanya doria, wakayashika magari hayo hapo ya ng'ombe. Baada ya kuyashika, wakatupigia simu sisi, tukaja hapa tukashirikiana na wao na kuyachukua kuwapeleka katika maeneo nini, katika idara zetu za misitu Maruhubi. Pia jana tulishika gari ya TOYOTA DYNA yenye namba Z.727 DW. Hii tulishika shehia ya Kwagoa kule, na ilikuwa na mataruma ya mti wa muavi, ambayo miti hiyo kwa hapa Zanzibar inapatikana katika hifadhi yetu hii tu ya Dole Masingini. Kwa hiyo tulipata taarifa kupitia wananchi wetu hao tuliowaweka huko kulinda huu msitu katika hiyo kamati, wakatupigia na wao wakaweza kushika, tukashirikiana nao kwa pamoja na tukaikamata gari hiyo tukaipeleka katika makao makuu yetu ya misitu pale Maruhubi. Kwa sasa hivi tunaomba habari hizi zisite, tumejipanga kupambana na hii, na pia kupitia waziri wetu wa kilimo tunaomba ashirikiane na waziri wa nchi afisi ya Rais, tawala za mikoa na vikosi vya SMZ ili tuweze kupatiwa wale maaskari tunapokuja kwenye haya maeneo, kwa sababu maeneo haya vijana huwa wanatoka na silaha za jadi kuja huku, pindi mnapowakamata wanaamua kuzitumia. Kwa hiyo hii zinaweza kuleta athari. Kwa hiyo tunaomba tunapokuja huku tukiomba askari tuweze kupatiwa.
Kwa majina naitwa Zahra Hassan Mohamed, ni sheha wa shehia ya Mtoni na pia ni msimamizi wa kamati zilizoundwa katika shehia yangu ya Mtoni kwa ajili ya kulinda hifadhi hii ya Masingini. Vijana elimu kwanza, kabla ya kuja hii mambo ya hifadhi kuunda kamati, tulitoa elimu, na baada ya kuunda kamati pia tulitoa elimu. Lakini zoni hii hapa inaitwa Kijundu. Zoni hii ni zoni ambayo vijana ajira zao hasa wanategemea sana huu msitu. Kwa hiyo wanaharibu msitu kwa mambo mawili. Kwanza moja, wanakata miti ovyo, pia wanachimba mchanga mchana kweupe, na ni watu hatari sana, ni watu ambao hawataki elimu, hawataki kuelimishwa, ina maana hawako tayari kuacha hili jambo, na ni watu ambao kama utawakuta watatu wanakupimeni nyie, kama mko watano wanakuja 15 hadi 20 na silaha. Kwa hiyo ni watu hatari sana, ni watu ambao unahitajika wewe mwenyewe uwe jasiri, sio mtu wa kukimbia. Ukiwaogopa kidogo tu washakuangusha. Leo tulikuwa kwenye doria zetu kama kawaida, huwa tunatoka kuanzia saa 9 saa 10 za alfajiri. Leo tulitoka saa 10 ile tukazunguka zunguka, lakini ilivyofika majira ya saa 11 tukafika eneo hili hapa. Tulivyofika tukakuta vijana ndio wamo kwenye harakati za kuchota mchanga, lakini baadaye sisi tumejificha ficha, mwisho wakatuona tunawachukulia timing, wakakimbia. Sisi ikabidi sasa tuwakimbize. Sasa kuwakimbiza, kwa bahati gari mbili zilibeba mchanga, lakini zilivyokimbia mbele pale zikamwaga, zikatupa, wakawavua ng'ombe gari, wakaacha mchanga na gari za ng'ombe. Kwa hiyo sisi jumla gari zilikuwa saba, lakini sasa vijana walikuwa sita, mimi wa saba. Ikabidi kila kijana aburure gari ya kwake kuzileta hapa. Kwa bahati moja ile Wakaitorosha. Kwa hiyo gari sita ikawa tumezikamata hadi kuwapa wenyewe wahusika, idara ya misitu, tukawakabidhi hizo gari sita.
Kwa jina naitwa Mohamed Suleiman Mohamed, ni mkuu wa doria idara ya misitu. Tunapambana kila leo kuhakikisha kwamba hii hali haiendelei. Kama leo kwa kushirikiana na serikali ya mtaa, sheha, askari jamii pamoja na idara ya misitu kwa doria, tumeweza kufanikiwa kukamata magari sita yakiwa yanafanya uharibifu katika maeneo haya. Napenda kuionya jamii tu, hili jambo si la misitu peke yake jamani, ni jambo la kitaifa kabisa. Kwa hiyo tushirikiane sote, wananchi, watendaji wa serikali, ngazi zote, kuhakikisha kwamba hili jambo linakoma.